Kupitia mtandao wa X zamani Twitter, waziri wa zamani wa ardhi Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani kama PEPFAR na Global Fund, na kusema kuwa uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama. Katika ukurasa wake wa X zamani Twitter, Profesa Tibaijuka amesema upatikanaji wa madawa ya kuongeza kinga za mwili ARVs utaathirika. Ninashauri Wizara ya Afya kufahamisha umma wa Tanzania. Je, ni hatua gani za haraka zitachukuliwa kutathmini jambo hili na kuchukua hatua stahiki? Ikibidi African Union waitishe kikao maalum kuangalia suala hili na kuweka mkakati wa pamoja. Waathirika wa ugonjwa hili la ukimwi ni Waafrika na ugonjwa haujulikani ulitoka wapi, tujitetee. Aidha, juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi ziwekewe nguvu mpya. Upatikanaji wa ARVs ni mgumu na kununua ARVs kibiashara ni jambo linalohitaji bajeti kubwa na uwezo wa taifa kwa ujumla ni mdogo. Jambo limekuwa la ghafla. Waathirika wengi hawana uwezo wa kununua madawa hayo wenyewe maisha yao yote. Afya zao zikidhoofika, itatumika gharama kubwa kuwauguza, hivyo kusababisha umaskini na vifo. Pia bila ARVs maambukizi yatashika kasi mpya. Tuwe macho. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.